Juza hapo wasikilizaji wetu, hapo hapo pita kwako kama dakika 3 tu tukae humo. Kuna hili ambalo limekuja la kuanzia msimu ujao, mlinda mlango goalkeeper mwenye namba pale langoni akishika mpira kwa sekunde 8 tu ni adhabu.
Kona.
Kona inafaidika timu pinzani, na inatajwa magolikipa wamekuwa ni sababu ya muda kupotea, baadaye timu zikiongezewa dakika, watu wakifanya yao, lawama timu inabebwa. Kwanza unakubali magolikipa ni sehemu ya kupoteza muda, na hii kweli itafanya kidogo upotevu wa muda ukae sawasawa ndani ya uwanja katika zile dakika 90 za mwamuzi?
No, kupoteza muda sio kipa peke yake.
Ndio.
Lakini kipa anaonekana kwa sababu yeye ndo alikuwa anzisha mpira, si ndio?
Ndio.
Kama ni goal kick labda ni nini. Anaonekana kipa tu, lakini njia za kupoteza muda ziko nyingi sana uwanjani.
Ndio.
Mchezaji anaweza akafanya ameumia, si ndio?
Ndio. Na kipa ana faida ya dakika 5 kutibiwa.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo nimetoka kwa kipa, kwa mchezaji tu mwenyewe.
Ndio.
Unaweza kushangaa mpira kipa kadaka kule, lakini mchezaji namba 9 kule kadondoka chini.
Ndio.
Kakaa kaamua kukaa chini. Kwa hiyo ni njia za kutengeneza mpira uchezwe ndani ya dakika 90. Unajua kwenye kawaida mpira uchezwe dakika 90 kamili kwa sababu ya matukio mengi ya uwanjani.
Ndio. Ndio. Na uwanjani.
Mechi nyingi sana ziishi dakika 90. Hata zile dakika za kuongeza zifidii zile dakika za, ndio maana sasa hivi Ulaya unaweza kushangaa mechi imechezwa dakika 90, kibao kinanyanyuka dakika 15, dakika 10.
Ndio. Lengo dakika 90 zitimie ndani ya pitch.
Zichezwe zile dakika 90, si ndio? Lakini kwetu sisi huku ni tofauti.
Zikiongezwa 9 kelele.
Zamani kulikuwa kuna sheria ambayo golikipa alikuwa kudunda mpira zaidi ya mara tatu.
Mara tatu.
Yaani ukidunda 1, 2, 3.
Mbili, tatu, piga mbele au rusha.
Yaani mpira uanzishe. Sasa tunafahamu ukiudundisha mpira umeuanzisha. Ndio sheria jinsi ilivyo. Pale kipa akiudunda mpira chini ukafanikiwa kuugusa, wewe unaenda kufunga goli, ni goli kabisa halali.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kupunguza dakika, sababu nafikiri ilikuwa sekunde 15 I think zamani. Kwa kama kuzipunguza tena hizo sekunde kufika mpaka sekunde 8 sijui 7 ni kitu kizuri zaidi kwa sababu unazidi kuminimize muda ili dakika 90 zichezwe.
Chezwe.
So for me nafikiri ni kitu kizuri, lakini sio njia pekee ya kusema kwamba ndo unapoteza muda, lakini njia za kupoteza muda ziko nyingi. Hadi maball boys siku hizi wanapoteza muda.
Hao tena watoto wetu,
Vibaya mno.
Yaani mchezaji anapigwa buti au anajindorosha mwenyewe, anadondokea nje, anarudi tena ndani ya uwanja.
wadogo zetu. Ukitaka kujua wale watoto wana faida, timu yetu ya taifa hiyo inacheza, matokeo yanatufeva.
Na hiyo timu yako sasa iwe imeshinda. Kwa sababu hata wewe ukiwa unataka kupata matokeo, alafu ball boys wa timu nyingine wanapoteza muda, wewe utamaindi, lazima utanuna.
Imeshinda. Okay, bana, tujuze kuhusu ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa kwani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, Geoffrey Moses Karunduka.
Habari njema, hizi ni habari njema kabisa, msikilizaji wa Passion FM, ukiwa umetulia kabisa nyumbani kwako kwenye gari yako, lakini waambie tu wale madereva daladala ni muda wa kuongeza sauti kuweza kusikia habari njema kwa uzuri zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana, ni Jumanne hii ndani ya ngome ya Yesu Kristo, kwa mpako wa mafuta jitu la mbinguni, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao Kimara Temboni, Dar es Salaam.
Kerubi kabisa.
Kutakuwa na maombi ya mfungwa siku 40 mfululizo ambapo utakuwa unashinda ngomeni. Jioni utapata kifungua kinywa. Katika kipindi chote cha kufunga siku 40 mfululizo unaruhusiwa kutumia maji ya kunywa, ila usitumie chakula hadi muda wa kufungua usiku. Kwa hiyo hapa na angalizo lipo. Na Jumanne hii katika ibada ya Ngomeni Fresh Spring Fellowship kutakuwa na ibada ya kuguswa ambayo itaambatana na maombi hayo ya kufunga siku 40. Katika ibada hiyo utaguswa na kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao, na utaondolewa katika vifungo na utumwa uliokithiri katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Utakapoguswa na kuhani Musa Richard Mwacha baba lao, hakutakuwa na utumwa, maradhi, umaskini, kukataliwa, laana, kukwama au kuchelewa kufika katika hatima yako. Hakutakuwa na machozi wala huzuni, kwani kila aina ya mitego na mikono iliyoshikilia itafyatuka na kukuacha ukiwa huru kabisa.
Huru kabisa kabisa.
Lazima umalizie kabisa. Lakini ibada itaanza majira saa 9 kamili mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Namna sasa, hapo unabidi utulie vizuri kusikiliza vizuri.
Ndio.
Namna ya kufika ukiwa mkoani Dar es Salaam, panda daladala zinazoenda Mbezi stendi ya Magufuli ama zinazotoka stendi ya Magufuli, kisha shuka kituo kinaitwa Temboni.
Ndio. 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 Ndio.
Ulizia kwa kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao, kerubi Jitu la mbinguni.
Richard Mwacha. Jitu la mbinguni. Bana Geoffrey Moses Kalunduka, Tanzania inatusikiliza, dunia inatuona kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Passion FM Na kule yupo ndugu yetu Walter Israel, Walter mkusanyaji.
Kabisa.
Lakini tukienda kule Morogoro ni 93.5, Shinyanga imekubali 89.2, Bukoba 89.4, lakini pia vile vile Arusha, Moshi huko Manyara 103.3, Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar 96.1, lakini vile vile Musoma 93.4, Mwanza 90.9, na watu wengi wanatusikiliza sasa hivi.
Imeitika.
Ndugu yako Mwili 50 naye anatufuatilia.
Mtu na nusu kutokea Dodoma pale.
Mtu na nusu. Unajua yule ndio katibu wa Dorefa kule.
Mweli katibu wa Dorefa.
Japo nilisikia
Hivi chama langu la Sheli lipo?
lipo kama alipo.
Bwana, moja ya taarifa ambazo lipo kama alipo.
Ila hapa utamsikia Ila hapo utamsikia kiongozi wake. Unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unasikia sasa Jofu, pale Dodoma kuna ile tuwashike mkono cup.
Hey. Yes.
Yes, unajua kinachopatikana basi watakipeleka kwenye ama kitapelekwa kwenye kusaidia wale mayatima,
Jiji la zabibu hilo.
wajane wasiojiweza. Sasa miongoni mwa wadau ambao Mweli 50 anasema ni lazima wasikike, si ndio?
Ndio.
Ni pamoja na mzee wetu Archard Kato. Huyu ni mkurugenzi wa Alco Vintage Company Limited, mwamba na nusu.
Mwamba kabisa huyo. Mwamba bwana kutokea pale Dodoma. Nakumbuka kipindi kile tunaipambania CDA.
CDA.
Alikuwa anapambana sana, unajua akitengeneza mvinyo.
Ndio. Mvinyo.
Na unajua Dodoma tuna zabibu pale.
Na ndio hata Dodoma, wale Dodoma jiji identity yao ni walima zabibu.
Au unasema zile wine zinatoka Dodoma. Sasa mwamba kabisa ndio mzee Kato huyo anazozitengeneza kwa uzuri zaidi.
Yes, Archard Kato. Sawa, sasa mwingine ni mheshimiwa wa kata ya Ipagala huyu. Ni mheshimiwa diwani kata ya Ipagala na mkurugenzi wa Deka na GK Enterprises ni Gombo Kamoli.
Yes. Wote wanafanya jambo liweze kwenda. Unajua Makoa, kila sehemu kuna watu ambao wakibeba jambo linakuwa jambo.
Na huyu mitano tena.
Aha.
Mitano anaitaka Ipagala yake.
Mitano tena.
Lakini pia kuna mtu anaitwa Alois Matambula, mkurugenzi wa Ulanga.
Mkurugenzi wa Ulanga FM.
Ulanga Hotel International.
Ah, sawa sawa.
Unachanganya vitu viwili.
Si unajua ulivyoniambia Ulanga likaja jina la Mkude.
Ukamwona Mkude.
Ushanielewa hapo.
Alafu kuna mwingine ndugu yetu kabisa ni Shaban Haji Kimenyi. Yeye ni CEO pale Jamhuri Shopping Center iliyoko Nala Chihoni, mkabala kabisa na chuo cha Deka.
Sawa sawa.
Ambacho mkurugenzi wake ndio huyo Gombo Kamoli. Alafu kuna ndugu yetu sasa kiongozi wa Sheli FC, huyu ni Huyu ni Dazi Samizi.
Mweli 50 sasa. Dazi.
Huyu ni Salum Ngede, Dazi Samizi huyu. Alafu
Sheli wana uwanja wao sasa hivi.
Watu wanafanya mazoezi Azam pale, wanaenda pale. Bwana bwana.
Tayari sana.
Alafu kuna Dr. Charlie huyu Fred Charlie naye ndugu yetu naye yupo. Alafu kuna ndugu zetu wa Victory Bookshop na Machame Bus. Hawa wanawezesha tuwavushe, tuwashike mkono cup, pale Dodoma.
Tuwashike mkono cup, ambapo
Inarudishwa kwa jamii.
Baada ya hiyo ligi kitakachopatikana
wanapeleka kwa watoto yatima.
Kwa watoto yatima. Na hii imekuwa Dodoma, nakumbuka tangia miaka hiyo tuko pale Dodoma.
Ndio.
Ilikuwa kinafanyika hivyo.
Kabisa.
Nakumbuka kipindi kile cha kina Juma Masugu.
Sasa hivi ni kocha wa Ghana FC.
Kocha wa Ghana FC. Nakumbuka kipindi kile inachezwa ile ligi ya ng'ombe.
Ndio.
Ligi ya ng'ombe inapigwa ile. Ilikuwa jambo jema zaidi. Lakini sijamsikia hapo.
Mkinikumbusha ligi ya ng'ombe. Nakumbuka siku moja tumeenda kucheza mechi moja sehemu moja inaitwa Kidahwe.
Kidawe ni wapi?
Kigoma huko.
Kigoma huko. Maana kuna Kidau.
Sasa Kidau huyo jina la
Hiyo Kidau ina
Kuna ile chanzo cha maji kule Kidatu.
Kidatu. Kidatu.
Okay, sawa.
Hiyo Kidau ina WH.
Nimekuyanga
Sawa.
Ndio.
Kapiga ligi moja, ligi ya ng'ombe hiyo. Sasa wakati mechi inaendelea kuchezwa, sisi tulifungwa moja.
Ndio.
First half.
Ndio.
Second half tukasawazisha. Sawa. Wakati mechi inaelekea ukingoni kuisha ile game.
Kuna mchezaji wetu mmoja fullback akaingia nayo kwenye box kama kawaida, akaitafuta wa kwanza, wa pili kampangusa, akaingia kwenye box. Jamaa kapiga deep sliding tackle, kapita na mpira na mtu.
Na mtu.
Mwamuzi kaweka tuta.
Tuta.
Mechi kaishia hapo hapo. Oya, mechi ya mpira haijapigwa.
Watu wasema mtafute ng'ombe.
Ng'ombe akakatwa katwa pale pale.
Kama ligi, kuna ligi moja ilikuwa ya mbuzi tu, akamchukua mbuzi akamtia chumvi.
Sasa hiyo ukimtia hapo.
Unajua mbuzi ukimtia chumvi apigi kelele.
Yaani ile game nakumbuka I say katika ndio maana nakwambia mpira unahitaji kuwa na sheria.
Sahihi.
Yaani hujafanya kosa lakini mashabiki wanaamini hata wewe umefanya ile tendo la kujidondosha.
Swala si jezi, jezi yako ndio inakuhukumu.
Yaani uko tumevua jezi ya timu yako.
Ndio maana kiinuka mtu anakuwa tumbo wazi.
Yaani shughuli ilikuwa ni ngumu sana.
Bana, inabidi uende ukafanye
Kilichotusaidia sisi ule uwanja upo karibu na kanisa. Kwa wakati tunakimbia tunavua jezi, tukakimbilia kanisani wanaimba kwaya.
Sasa
Mnaimba kwaya. Bana, inabidi ukafanye hatua zangu kule Dodoma.
Tukachoma mpaka ndani kanisani.
hatua zangu inahusika sana Dodoma, kwa Kato, inahusika sana lakini kwa Gumbo, kwa Ulanga na Victor Bookshop.
Dodoma. Kwa Gombo, kwa Ulanga, hatua zangu pale.
Lakini sasa pia tufike pale kwa ajili ya kuripoti kwa sababu hilo ni tukio la siku zote hilo.
Ndio, sahihi.
Pamoja na wakurugenzi hao wanalibeba, lakini sisi kama media pia natakiwa tukumbushane.
Wanalibeba kabisa.
Unajua kuna mtu saizi kupitia Passion hapa pia naye anaweza akaguswa bwana, na mimi ndugu yangu hapa.
Muhimu.